Mimi sijui kama tuko na numbers ama tuna wabunge watapiga kura vile wanataka, lakini wafanye public participation, waulize wananchi maoni yao, hasa hapa Meru, Embu, Tharaka Nithi, waulize wananchi maoni yao. Mimi tu ningewashauri tu, siwezi kuwalazimisha. The other day niliwaambia wasikize ground, wakasema mimi nawatisha. Mimi si watu, mimi naambia tu kama kiongozi, kwa sababu mimi ninajua mambo ya raia sana, na hao raia ni watu wazuri, na mimi nawasikiza. Kuna yale mambo inawapendeza, kuna yale mambo hawapendezi. Rais William Ruto alionewa huruma na watu wa Mount Kenya sana kwa sababu ya kuteswa, na hakuwa mtoto hapa, lakini watu hapa walimuonea huruma sana na wakaamua kukufa na yeye. Sasa kama walionea mtoto wa mbali huruma, mtoto wao akiteswa, unafikiria wanasikiaje? Mimi naambia tu wajumbe tu wakuwe waangalifu, waulize hii wa Meru, hii wa Embu, hii wa Tharaka kama wanafurahia mtoto wao akiteswa, na kama wangependelea mtoto wao aibishwe, afukuzwe aende nyumbani. Lakini pia Kenya nchi ya sheria, si rahisi si rahisi vile unafikiria ati utafukuza mtu amechaguliwa na watu milioni 7 ati mkutana watu 200 tu aende nyumbani namna hiyo. Hii ni nchi ya sheria na iko sheria Kenya ambayo inaheshimu demokrasia na inaheshimu uamuzi wa wananchi. Ni muhimu sana.